E bana, tuendelee tulipoishia. Sehemu ya kwanza tumeishia wajomba kina Olisa pamoja na Naamani baada ya kumtumia dada wa kazi na jambo lao kukwama, wakamtafuta kinyozi wa Doni Chukuu na wakampatia mchongo ule ule. Mwamba Ejike alivyoenda kumnyoa Doni Chukuu akawa amefanikiwa kweli kutoka na ndevu kidogo za bosi wake, lakini mlinzi ni kama alimuhisi hivi, akamtilia mashaka kutokana na mwendo wake. Alionekana ni mtu mwenye wasiwasi sana, ikabidi amkague, lakini hakuna chochote alichokiona. Ejike kuna namna alikuwa amezificha zile ndevu, kwa hiyo akawa amefanikisha mchongo Ejike. Kipenzi, kama ulikuwa haupo tayari kuwa na mimi, mbona unikaribishe hadi kwako niteseke jamani? Haujali kuhusu hisia zangu, muda wote upo kimya, una mawazo haya. Ulisema unanioa hivi karibuni, siku zinaenda tu. Chukuu akaona ni kama anapigiwa makelele tu, akajiondokea zake mwamba. Baada ya jitihada zote kupata mwili wa mkewe kugonga mwamba, na muda huo ni kama siku 4 hivi zimekatika kwenye zile siku 7 alizopewa, akarudi kuiomba miungu Doni Chukuu. Wakulu, nimefanya kila linalowezekana wakulu, lakini nimekwama, naombeni msaada wenu. Miungu ya Takula ikamwambia, umekwisha chelewa Chukuu, ulijua toka mwanzo nini cha kufanya, lakini ukachagua kupuuza na kuwachukulia poa kina Olisa. Hii haikuwa vita ya kimwili, ulifaa upambane kiroho toka mwanzo. Sasa wamekuzidi kete wenzio, tayari wametumia ndevu zako kujitambikia, huwawezi tena kiuchawi. Cha kufanya sasa, wewe endelea kupambana nao tu kavukavu. Akauliza Doni Chukuu, ndevu zangu wametoa wapi? Ndevu zangu wamezipata kwa kinyozi wako Ejike. Ebana akatoka amemaindi sana Chukuu. Mlangoni anamkuta mchumba wake, kumbe alikuwa anamnyapia nyapia na alikuwa anasikiliza kila kinachoendelea. Akamtia uchizi pale pale, maana haitakiwi mtu yeyote kujua siri zake Doni Chukuu. Zoezi likawa ni kumsaka kinyozi sasa. Alisakwa kila kona ya mtaa, kila uchocholo. Walipoona anawasumbua kumdaka, wajomba wakamtimbia mzee wake, baba yake na Ejike. Kakutwa hana hili wala lile. Mzee kwanza yupo zake usingizini mwenyewe, anashtuka anakutana na wazee wamemwelekezea chuma. Wajomba wakambeba kilaini kabisa, huku Ejike anajaribu kumpigia simu mzee wake amsanue kwamba baba ni kubaya tayari, kimbia. Kumbe mzee wake washambeba kitambo, maskini. Amefika homo tu, simu yake inaita Ejike. Kupokea anaambiwa baba yako tunaye na tunakupatia masaa 2 tu, kama hautafika hapa mzee wako kifo ni halali yake. Hakuwa na chaguo Ejike zaidi ya kwenda kuokoa maisha ya mzee wake, lakini akatoka amemtaarifu Odema kinachoendelea. Amefika eneo la tukio, mambo yakaenda tofauti na walivyomuahidi. Mzee wakamuua na Ejike akabebelewa mpaka katika jumba la Doni Chukuu. Doni Chukuu kwa hasira aliyokuwa nayo hakuweza kujizuia, akamchapa chuma dogo, akafa pale pale. Usaliti ni kitu anachukia sana Doni Chukuu. Doni Chukuu kavurugwa, elewi, akaagiza vijana wake waende wakaiteke familia ya kina Olisa. Maiti ya mke wangu iko wapi jamani? Hata sisi hatujui walikoificha kina Olisa. Mnatamani kufa sio? Shika simu hii, mpigie kijana wako muulize maiti iko wapi, la sivyo kifo kinawatembelea leo. Mara simu yake inaita Doni Chukuu, kupokea ni mwamba Olisa. Anamwambia familia yako ninayo, ni mateka wangu sasa hivi. Nadhani mzani umebalance. Ukiwaachia wa kwangu na achia wa kwako, ukiwaua wa kwangu na waua wa kwako, maamuzi ni yako. Akakata simu Olisa. Baada kama ya masaa 6 hivi, Doni Chukuu akaamua awaachie tu wale mateka ili na yeye aokoe familia yake. Lakini kumbe Doni Chukuu alikuwa na mpango mwingine tayari, kaishaanza kuuseti. Olisa ana mchumba wake ambaye hawajaoana bado, lakini anaishi naye nyumbani. Ni wanasubiri tu ili la Chilota lipite ndipo waanze maandalizi ya ndoa. Doni Chukuu akaamua kumtumia huyo huyo demu wake na Olisa. Mpango ni awagombanishe Olisa pamoja na Naamani, kwani imekuwa ngumu sana kuwashinda wakiwa pamoja. Kwa hiyo anataka wawe na vita ya wao kwa wao ili atumie huo upenyo kufanikisha jambo lake. Alichokifanya, akamteka baba mtu wa yule demu. Demu akapigiwa simu akaambiwa njoo haraka, la sivyo baba yako anauawa. Demu kufika ndo akapewa huo mchongo, akawa hana chaguo, ikabidi afanye kama alivyoagizwa. Akamwekea mtego Naamani. Naamani bila kujua ni mtego, akakimbia kumsaidia.
Shemeji yake, maana alisikia anapiga kelele ni kama mtu anahitaji msaada. Anafika chumbani, demu akamvuta kitandani akamng'ang'ania. Olisa alikuwa ametoka kidogo, mpaka anarudi anakutana na hiyo sekeseke chumbani kwake. Bidada akajitafutisha huruma pale, ikaonekana kweli Naamani alikuwa anataka kumbaka. Kile kitendo kilimuumiza sana Olisa. Bila ya kufikiria mara mbili akapigia mstari, kweli kaka yake ametaka kumwingilia kinguvu demu wake. Mama mtu akajaribu kuingilia kati kutatua ugomvi na nini, lakini mambo yalikuwa moto muda huo, vita imepamba moto kweli kweli. Olisa akafanya maamuzi magumu ya kumfukuza kaka yake Naamani na akampokonya biashara zake zote ambazo alikuwa amemkabidhi. Olisa, umepatwa na nini lakini? Eh? Au huyo mwanamke kakuloga? Hivi unawezaje kumkataa ndugu yako tena pacha wako kisa mwanamke, tena mwanamke ambaye hata hamjaoana bado? Anko, kama hamna jambo la maana la kuzungumzia, mimi nina vitu vyangu vya muhimu sana naenda kufanya, msimpotezee muda bwana. Huku Odema akawa amejua kuwa kaka yake Doni Chukuu ndiye amehusika na kifo cha mchumba wake Ejike. Kumbe siku zote anahangaika kumtafuta, kaisha uawa tayari. Akaenda kumvaa blow, kamkuta ana mawazo yake pale. Mzee baba kafika akaanza kumwashia moto, akalomponda sana pale Odema. Chukuu akamwagiza kijana wake amfungie dada yake katika chumba na asimfungulie. Kumekucha asubuhi yake Olisa bado kakaza, ikabidi Naamani aendelee na mbishe zake tu kijijini pale alizokuaga anafanya mwanzo. Lakini mume wangu, si upumzike leo? Jana tu umetoka kwenye maugomvi, leo badala upumzike tena unaunganisha kwenda kwenye makazi yako huko. Mke wangu, acha tu nikapambane, sijazoea kukaa nyumbani. Kumbe muda huo Doni Chukuu amemsetia mtego. Kwa hiyo Naamani alivyotoka tu akaenda kwenye mbishe zake huko huko huko, akawa amedakwa na watu wake na Doni Chukuu. Mkewe ni kama alikuwa amechezwa na machale hivi, ni vile tu alimpuuzia. Niambie, maiti ya mke wangu iko wapi? Kama ni kuniua niue, nitajivunia sana kufa, napambania haki ya dada yangu. Unaleta jeuri eh? Mwagie mafuta, mwaga mafuta hapo na kuchoma moto ukiwa hai, mshenzi kabisa wewe. E bana, ili anataka kumtia kiberiti pacha yake Olisa akawa amefika na kumuokoa Naamani, wakawa wametoweka pale. Basi karudi nyumbani ana hasira, Doni Chukuu kavurugwa. Mama yake naye akafika akaanza kumchanganyia habari. Mama anamtaka binti yake ambaye toka jana amefungiwa katika chumba hajaachiwa. Muda huo mwamba akabakiza masaa tu haelewi. Devi, hemu mfungulie huyo Adema, wananipigia makelele tu hapa. Akawasiliana na yule bidada demu wake na Olisa, akamtaka aweke dawa ya usingizi kwenye chakula cha mchana wa leo. Bidada akafanya hivyo kweli. Ebana, kila aliyekula kile chakula akazima mzee. Halo, wajomba tayari walikuwa lada, vijana wake na Doni Chukuu wakawa wameingia, na shida yao ni moja kati ya wale vijana wa Olisa, kwani wao ndio wanajua maiti iko wapi ya mkewe na Doni Chukuu. Wakambebelea mzee mpaka katika jumba la Doni Chukuu. Sema maiti iko wapi? Najua, najua ilipo, msiniue, najua ilipo, nawapeleka. E bana, haina kudevela chapu, mipango ya mazishi ikaanza kufanyika. Mwamba anafukuzana na muda, akambebelea muhuni mpaka hiyo sehemu alikodai ndiko walikoficha mwili wa Chilota. Kufunua kweli mwili ni wenyewe. Basi mzee chapu chapu, yani mwili ukatiwa kwenye gari kibati. Mwamba anafukuzana na masaa, muda huo ni masaa machache tu yamesalia. Wakiwa njiani, gari inapata breakdown. Ah, bwana sio leo, bwana sio leo. Emshuka akaangalie kwenye bonnet hapo, shida nini? Changamka. Wakiwa pale, mara kina Olisa wanafika, wakapambana pale. Doni Chukuu akafanikiwa kuwepa na gari ya jeneza. Muda huo wajomba amewaacha wamezima pale mpaka utimamu unarejea. Muda huo Doni Chukuu kaishafika eneo la tukio ambapo ameshaandaa kaburi kwa ajili ya mazishi. Kina Olisa hawakutaka kumfukuzia tena mwamba, wakarudi na kwenda kupambana naye kichawi kwenye chumba chao hiko cha siri, huku mwamba kila akishusha jeneza kaburini, jeneza alitembei mzee. Ng'ang'aniza wapi? Ng'ang'aniza, sukuma wapi? Kijana aliyekuwa anamsaidia akakata moto juu ya jeneza mzee, baada ya kufosi sana mazingira, chuma kikalifungua jeneza. Ah, mke wangu bwana, kubali basi nikuzike, kubali jamani. Unataka na mimi nife ndio ufurahi au eh? Muda umeisha huu muda. Ah. E bana, goma letu ndio linafika mwisho hivyo. Mwamba Doni Chukuu muda ukawa umemuishia, akawa amekufa kwa kutotimiza masharti ya kafara. Yule demu wake na Olisa akafanikiwa kumpata mzee wake akiwa salama usalimini, lakini aliporudi katika familia ya kina Olisa wakamsamehe, lakini Olisa akagoma kurudiana naye kimahusiano, kwani hawezi kumwamini tena. Kama umeweza kunisaliti leo, hata kesho utanisaliti. E bana, mpaka hapa sina la ziada. Goma letu ndio limefika mwisho hivyo, bye bye.